Tuko na Mikoi Kisugu hapa ni Mbagala. Hii leo tunakwenda kuanza jambo la kitaifa kuelekea chani hii bana.
Yes, ni jambo zuri, ni jambo jema kwamba chama cha mpira wa miguu kushirikiana na serikali lazima tuwapongeze. Kwa mara ya kwanza wanaandaa hamasa kuelekea katika mashindano ya CHAN, kwetu ni jambo jema. Na naona Tanzania leo tumeacha shughuli zetu, tuko Mbagala Zakhem. Kikubwa ni kuunga mkono katika kitu ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo kwangu ni jambo zuri, ni jambo jema, lakini maana halisi kuja kuwakumbusha Watanzania kwamba tarehe 2 tunakwenda kufanya uzinduzi mashindano ya CHAN, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Umeonaje mwitikio wa Mbagala?
Mwitikio ni mzuri, hususan ukizungumzia hii ni timu ya taifa. Mara nyingi watu wameshazoea katika timu zetu ambazo tumezizoea, lakini utaona namna ambavyo wana Zakhem hususan wana Mbagala wamejitokeza kuja kusupport. Kwangu limeni surprise sana. Sikutegemea kwamba ningeweza kukuta watu wengi kwa namna hii ambao wamekuja kuisupport timu ya taifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwapongeze sana wana Mbagala, niwapongeze sana Watanzania. Huu ni mwanzo tu. Naamini kwamba huku tunakoelekea ndio kutakuwa kuzuri zaidi.
Wana watu wanaongea vitu vya tofauti sana huku, hawaizungumzii sana timu ya taifa. Kila tukilala tukiamka, Simba mpo nyuma, Simba mpo nyuma. Unawaambia nini ikiwa tuna mashindano makubwa mbele?
Niwaambie kwamba siku zote Simba tuna management yetu. Mmoja ya kiongozi wetu ni msemaji wa klabu ya Simba kwa maana Ahmed Ally. Nafikiri andiko lake leo asubuhi umeliona. Kwa hiyo sasa hivi tunaitakiwa wote wa Tanzania tusimame kuongea lugha moja tu kuelekea katika mashindano ya CHAN na kwenda kuisupport timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Star. Haya mashindano yako kwetu, yana faida kubwa sana. Moja ni starehe, lakini pili niseme ni fursa. Kwa hiyo tukiyatumia vizuri haya mashindano, mimi naamini kwamba kuna kipato tunaweza kuongeza pindi endapo mashindano haya yanapokuja kufanyika katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kutokana na maandalizi ambayo yanaendelea hivi sasa, unavyoyaona, unaiona timu ya taifa ya Tanzania ikifanya vizuri?
Yes, kwa 100%. Na hii timu ya taifa kila ninavyoiona mimi, ni Waswahili wanasema dongo moja tunapiga ndege wawili. Maana yake tunakwenda kushiriki mashindano ya CHAN, lakini ndani yake mwalimu Hemed Morocco anaandaa timu kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo kikubwa niwaambie Watanzania ni kuwaunga mkono tu vijana wetu. Mimi naamini kwamba tuna wachezaji wazuri wanaweza kulipambania taifa. Tuna kina Dickson Job, tuna kina Hamza, tuna kina Feisal Salum Feitoto, tuna vijana wengi tu wa Kitanzania ambao wanakwenda kuipambania nchi yetu. Kwa hiyo kikubwa niombe Watanzania, uzalendo wa kweli unaanzia katika timu ya taifa. Na kesho kutwa tunakwenda kushuhudia timu ya taifa ya Tanzania ilivyoanza kucheza na mwimbo wa taifa unakwenda kuimbwa. Kwa hiyo kikubwa tu niombe wa Tanzania tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante sana.